Sio yule wa zamani. Haleluya. Narudia tena, haleluya. Ipe thamani inayostahili, ipe thamani halisia, ipe uhalali wa kufanya kwa kuipa thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni kujichelewesha, kwa sababu hata ukikata tamaa njaa haitaacha kukuuma eti iseme huyu amekata tamaa, ngoja tumruke tukaume wengine. Kwa kukata tamaa ni kujichelewesha. Kwa hata kama sema mbona mimi naangukaga mara nyingi, mimi nasema naliongoza sala ya toba fulani, bado hali imekuwa hivi hivi, tukakemea wewe mtumishi, tukafanya. Nataka nikwambie, iita damu ya Yesu. Ikisha kuja damu ya Yesu ikitengeneza agano jipya, lile agano linabadilisha aina ya maisha ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Napatana na damu ya Yesu Kristo, naweka agano jipya kwa damu ya Yesu. Agano la mateso nakataa, agano la nakataa kwenye ukoo, nakataa kwa wanangu, nakataa, naachilia damu. Nataka nikwambie ukweli, utaona mapinduzi yanatokea. Wanaokemeaga mapepo watakuwa wanaelewa vizuri hivi vitu. Unaona, naachilia damu ya Yesu Kristo. Ah, umetumaliza, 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 umetumaliza. Mpaka unajiuliza, si nimekemea kwa jina Yesu hadi bezi imeongezeka hapa. Ukiona hivyo ndio huyu mtu unayekemea pepo lake liko kiagano. Si unajua kuna mwingine anayafuata. Mimi nataka niwe mrembo mtaani, ameenda kuchukua, anasema haya, chukua hilo jini, chukua hilo pepo, chukua, analo kimaagano. Kwa lina leseni ya kukaa naye. Na jina Yesu linategemea kiagano, linafanya kazi kiagano zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna sema naachilia damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu. Ukiachilia damu, umetuweza, umetuweza, umetuweza. Siku moja nilikuwa naomba sehemu fulani, kuna mtu fulani nikashangaa namsalimia, akasema nijisikia moyo wangu umekaa vibaya sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda eneo fulani kufanya kitu fulani. Nikasema hapa nisije lakini huyu mpendwa haina shida. Nikasema tu ngoja tu nitoke. Natoka tu nafika nje, nishangaa roho anasema kamuombe. Na nasubiriwa inafanyika, nikarudi nikasema ngoja nikuombee kidogo wakati natoka. Haya, Baba, katika jina la Yesu Kristo nashangaa, pepo limelipuka pale. Sema hivi hivi vya kuchokoza, si ni roho aliniambia niende au ni mimi tu kielele. Na nasubiriwa. Haya, kemea pale, kemea. Unajua unapokemea nikaambiwa kitu, iite damu ya Yesu Kristo. Alikuwa na kaduka na kitu cha meza ya Bwana, niliwahi fundisha siku moja hapa Maji Moto. Nikachukua, alikuwa anauza soda mle ndani. Nikachukua biskuti, nikachukua na mirinda. Nikasema sasa naachilia damu ya Yesu. Hii sio mirinda, hii ni damu ya Yesu, hii ni damu ya Yesu, hii ni damu. Hii sio biskuti, ni mwili wa Yesu. Nikasema sasa unamwangalia mtu mwenyewe amenuna, hawezi kula wala kufanyeje. Unajua nikiwa nakemea bado, Roho akaniambia kwamba chukua damu ya Yesu kidogo mnyunyizie, sio mirinda, pale ishabadilika. Hamjanielewa. Nasema pale ishakuwa sio mirinda tena, ishakuwa damu, hata kama ina ladha mirinda, lakini ilichobeba ni kingine, kwa sababu jana niliwaambia juu hili jambo. Unajua nikachukua kwenye kale ka kizibo, Roho Mtakatifu ni mnyunyizie tu kidogo kwenye paja. Uweze amini watu wa Mungu, kumbe kuna muda tunajitesaga tu. Niponyunyiza tu kwenye paja, alikuwa amenuna, alinuna kiukweli, ile original kutoka moyoni, alinuna kabisa, hana ushirikiano. Nipodondosha tu matone kadhaa kwa paja, akapiga kelele, umetuweza, umetuweza, umetuweza. Basi akafunguliwa pale pale. Nikasema kumbe hapa ningekesha, kumbe hiki kitu kilikaa kiagano, kilihitaji damu ya mwana kondoo aweze kufunguliwa. Haleluya. Kuna watu hata wako kwenye ndoa walaki pamoja au mnakulaga pamoja. Nasema wale walio kwenye ndoa walaki pamoja. Si ni ushirika, kula ni ushirika. Na hakuna kitu hatari kinachobeba roho kama vyakula pia. Ndio maana mtu anakulaga mgahawani, harudi tena nyumbani. Wewe usione sifa mtu anakula mgahawani. Unasema mimi mume wangu hana shida, hata kama sijapika anaenda kula mgahawani. Haya. Utaanza kutaka maombi hapa ya kuvunja na havivunjiki kwa sababu wewe ndio umesababisha. Anakulaga mgahawani, anakulaga mgahawani. Watu wanapotelea kwa sababu chakula kinabebaga roho. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo nasema leo nimenunua kamirinda kimwili, lakini kiroho ni damu ya Yesu. Leo tunakunywa wote hapa nyumbani. Damu ya Yesu umeiombea, umeiombea. Unasema damu ya Yesu Kristo, umeiachilia damu ya Yesu Kristo. Na umeomba ulinzi kwamba mpaka tunywe. Hebu sema mpaka Mama fulani alikuwa na mtoto wake alikuwa mkorofi, sio mlevi, ila alikuwa mkorofi, kupiga mke wake. Kwa mama huyo kaka anayepiga mke alikujaga ameokoka. Sasa muombeni mwanangu. Siku moja akaleta shati la yule jamaa. Mliombee fellowship, nataka anza na yeye kusali. Bwana tukalipiga fire lile shati. Jamaa akaacha kuvaa, akawa havai. Kwa unapoiombea damu ya Yesu useme mpaka tunywe, umeelewa? Ikabidi tulitundikwa kwa sababu wanangu, nashangaa toka Jumapili shati anapenda sana, havai tena. Si unajua roho zina macho. Iite damu ya mwana kondoo ingilie kati. Na muda mwingine hata mnakula chakula, msema Mungu, kama tunakula pamoja ni ushirika. Ni ushirika pia. Mama fulani njoo tule pamoja. Hey, mpaka nifagie. Hey, na wewe kwani kimeza peke yako? Mnaishi kininja, sio? Mnaishi kininja, hakuna wa kunyenyekea mwenzie. Hata jiji. Iite damu ya mwana kondoo. Usifanye vitu kienyeji yenyeji. Sasa hivi hata nguo, kama vitu vyetu wasafishwa kwa damu, maana hata nguo. Wewe mwenzangu ukinunua nguo, gia ya kwanza ni kuitupia mwilini. Na nguo zingine ni zilizokufa Ulaya zimezaliwa Afrika. Si unafahamu zile? Ile mitumba, mwenzo anasema imechoka kule, wewe unasema ndio ya kutokea. Unaitupia tu na unajua alikuwa na roho gani? Kwa sababu nguo zinabeba roho. Si mnakumbuka nguo ya Elia iliwahi beba roho ikamfanya Elisha awe bora pia. Kuna dada fulani tulikuwa tunamwombea ni Iringa huko, kuna sehemu kunaitwa Ifunda. Ombe bwana, kumbe kinguo chake hiki kwenye upindo wa chini hapa kalikuwa sio blouse, kwenye upindo wa chini mle ndani mtu kafunga kakunja kama tuuzi fulani katushonelea mle ndani. Kama yake na kila Roho Mtakatifu anajua vitu nyie. Kuna kitu kiko hivi. Mnafungua kweli, mmetoa tu kile, mtu amenyanyuka ni mzima kabisa. Kasema Roho Mtakatifu, hii kazi ngumu eh. Yaani mpaka kujua kumbe hata nguo zinabeba. Iite damu ya Yesu. Ukiona hata mafuta haya, iite damu ya Yesu. Ikiingia mle inavunja agano la kiwanda kilichoko. Mtu mmoja akawa anasimulia vitu fulani, nitaongeza kidogo hapo shuhuda. Alikuwa anasimulia vitu fulani. Akasema kuzimu, kipindi anatumika kuzimu huko, anasema wamewekeza sana duniani. Kwa watumishi wao wa duniani au wa maajenti wao wa duniani wakizalisha kitu lazima watoe zaka kule. Na zaka kule sio fungu la 10, ni fungu la 60. Yaani ukiwa na 100 unatakiwa utoe 60 kuzimu. Wewe una 100 hata kutoa shilingi 10 hutaki kutoa. Anasema kwa tunatoaga 60 sio 10. Na hiyo 60 umetoa. Anasema nalia kwa shetani kwamba samahani, nitatoa zaidi, nitatoa zaidi ya awamu nyingine, nisaidie. Na vinaambatana na vitu vingine vingi. Kwa anasema sasa, kwa mfano mtu akawa anaongelea yeye hasa kwenye mambo ya nywele hizi, kwa mfano hizi wigi, anasema mjifunze kuziombea, msivae tu hivi kienyeji. Anasema yeye atalioa mke wake, mke wake anazipenda sana, kwa mpaka mimi nikamtafutie, maana mimi nazifahamu, kwa sababu kule nilikuwa mzee wa kazi kule kuzimu miaka hiyo. Kwa anasema sasa kilichotokea, kwa anasema zile mtu anatengeneza kiwanda hiki cha kawaida, si nimekatani hiyo mikonge hiyo ndio anaisaga inatengeneza hiyo. Sasa anasema mtu anatoa fungu la 10 60, kama amezalisha 1000 ni 600, anazipeleka kule. Kule wavaaji hawapo. Kwa zinapitishwa kwenye mashine fulani kutengeneza roho, zinarudi duniani. Sasa unaona sasa, jamani, kichwa kinawaka moto, kinawaka moto. Sijasema msinunue, maana watu wanasema mtumishi, sasa moyo wangu umekaa kwenye wigi, sasa hapa inakaeje? Maana nini unaachilia kwenye lile eneo? Iite damu ya Yesu hata kama umenunua, kubatilisha kila agano lilo. Sasa hivi duniani ni uwekezaji. Fulani, mtu fulani juzi alikuwa ameshuhudia kitu mpaka amesikitika, akasema ndugu yangu huwezi amini. Alikuwa anaweka hivi mnaita nini? Vibubu eh? Kanunua kakibubu kama vile unakuta watu wanachonga vibubu huko mtaani. Kumbe mwenzio amewekeza, unapoweka zinaenda kwake. Wewe tu umekuwa na kielele cha kubeba kibubu hujui. Afadhali hapa nitabana matumizi, chomelea kabisa ili pakuvunja kisiwe na kufuli, kiwe umechomelea kabisa. Haya, yule anaweka, mwaka ukapita. Na unajua matukio mengine nakumbuka kabisa. Niliweka siku fulani, kuna pindi niliweka, si unajua na malengo mengi kwa ni kama hujaweka kwenye Unakumbuka hadi mia uliyoweka. Sasa ikifika muda unatakiwa kupeleka mtoto wao shule na mume unaona amebana, sababu yangu usitie shaka, tuna kibubu leo tunavunja. Tuvunje tu kweli, haya. Wakakipasua, alikuta 40,000 tu, wakati kichwani anasema itasoma 600,000 laki ngapi? Kwa sababu anasema kuna siku nimewahi pata hela cash kabisa, niliingiza 60,000. Kwa naye kaondoka 20 kabaki 40. Anasema kwa hata kama unaita kibubu ili kiwe chako, kipatanishe kwa damu Yesu, agano jipya naliweka hapa. Usiwe tu na haraka haraka. Dunia watu wako wanawekeza vitu. Ana upendo kiasi gani wewe akuandalie pa kuweka hela, yeye hazitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iite damu ya Yesu. Kuna tabia za ukoo, kuna tabia za familia, ujue zina uhalali. Ndio maana kwa jirani hazipo, ziko kwenu. Maanake liko patano kwamba sisi tunakuwa wa aina hii, na bahati nzuri na wewe umezaliwa humo humo. Kwa lazima useme, na ndio maana alafu wapendwa, tuna changamoto ya kutokufuatilia taarifa za tulikotoka. Mimi nilikuwa Yesu, tushamaliza yote Kalvari. Haya. Kwa unafuta mama tabia hizi, dada yangu tabia hizi, wadogo zangu hizi, nani hizi. Ndio ile hata kama umeokoka unakuta unaziishi zile tabia hiyo unazifanya takatifu, unazitakatifusisha. Ukoo mzima wakali. Kwa hiyo ukiwa mkali huoni dhambi. Huoni dhambi. Iite damu Yesu ivunje hilo agano hilo. Ikiingia hapo itashughulika, utashangaa wewe ni tofauti na wale wengine. Kwa nini? Limekuja agano jipya. Haleluya. Haleluya. Kwa unataka kubadilisha mfumo, badilisha mapatano. Unataka maisha yako yaendelee, ingilia kwenye damu. Na sasa nimewapa ninyi hiyo damu kwenye madhabahu. Hauendi kununua, unazoa tu. Wapi? Naachilia kwa ajili ya agano jipya. Naachilia kwa ajili ya agano jipya. Naachilia kwa ajili ya agano jipya. Hii tabia imezidi, kuna kitu. Ukiona kitu kimekung'ang'ania, ujue kina uhalali fulani. Na ndio maana kama unaombea jambo fulani muda mrefu linakusumbua, usirudie kukemea, rudi kuuliza. Rudi kuuliza tu Mungu, hapa nakosea wapi? Hapa shida nini? Utashangaa Mungu anakupitisha kwenye maeneo kweli. Na changamoto pia wapendwa, kama Mungu amempitisha eneo ambalo hili sio uzuri kusema mbele za watu, anakaa kimya. Ukiona Mungu amekuonyesha, maanake ndo njia yako ya kuponea hapo. Usipofanyia kazi usimshawishi Mungu, hata kuangalia tu. Haleluya. Agano jipya, agano jipya. Wanachikaga kwenye ndoa, wakifika kisa tu watoto wawili, lazima mmoja afe, lazima mmoja. Dada yule wa Iringa hivi hivyo, na yule wa Mwanza alikuwa mstaarabu naye hivi hivyo, na yule wa Bukoba hivi hivyo, na yule sio wa Mtwara hivi hivyo, na wewe hivyo hivyo. Usiporuhusu agano jipya, kuna uwezekano agano kufanya wazee, sisi tumekubali, sisi tuwe machifu, watoto wetu, mtoto wa kwanza atakuwa anatolewa sadaka. Ni patano. Na ile roho inaruka kwa jirani, inanyoka. Hata kama mtu ameolewa kwa mume mmoja wanawake watano, yeye anasema huyu ndo tuliyekubaliana na babu zake, huyu hawa hatuna shida naye. Agano jipya, sema tena agano jipya. Agano jipya. Kwa tunategemea tukiingia kwenye maombi tunatupia damu Yesu kwenye kila agano linalokwamisha maisha yetu, kwenye kila agano linalozalisha tabia. Kuna mtu unachukia, unajikuta ulichukia zamani hata kama hukupanga. Si mpendwa, yaani wapendwa, sisi kwetu tunachukiaga, tunazimiaga hadi kuzimia. Nini? Eti nilimwambia mwanangu achochee maharage. Ameunguza maharage. Mimi ameniuza, nishangaa mtu tichi kazimia maharage kuungulia. Wewe una bei ya maharage, wewe yani uhai wako ni sawa na maharage, uko tayari ufe maharage yapone. Damu ya mwana kondoo, sema damu ya mwana kondoo. Rudia tena kusema damu ya mwana kondoo. Ni swala la kutamka kwa kujua unachokifanya. Hautamki kwa sababu ya mhubiri, unatamka ukijua hii damu nishapewa, ni mimi kuamua kuitumia kiutendaji. Sema tena amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Ni kitu ambacho ni halisi, mtumishi wa Mungu. Nachosema ni halisi kwa sababu nimeona kikifanya kazi hata kwangu.
Angalia kwenye kitabu cha Waebrania 12:24, Waebrania 12:24 anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Yesu mjumbe wa agano jipya. Sema neno mjumbe. Sema tena mjumbe. Mjumbe sio ujumbe. Narudia, mjumbe sio ujumbe, ila mjumbe anabeba ujumbe. Umenielewa? Sio unasikia mtaani, mjumbe hauawi bwana. Yaani mimi nilichokufikishia ndo taarifa, mimi sina shida. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Hebu fikiria hiki kitu, mjumbe wa agano jipya. Kwa nini anakuwa mjumbe? Kwa sababu amebeba damu iliyobeba ujumbe kwa ajili ya maisha yako. Amebebeshwa damu. Alafu anasema mjumbe wa agano jipya, anasema katika damu yake ni ile damu inayonena mema. Hebu sema inanena mema. Kwenye Kiingereza hili neno inanena mema, anasema inanena huruma au kuhurumiwa, mercy. Kwa damu ya Yesu yenyewe inasema Mungu simsamehe tu, Mungu simsaidie tu. Mimi nasema ametukana na mhukumu mauti. Mungu si alikwazwa, msaidie. Yenyewe inalalamika kwamba huyu asaidiwe. Inanena mema, haikuhukumu kuliko ile ya Habili. Ya Habili sina kumbuka ilipiga kelele, Mungu nakatishwa maisha. Wanaelewa wale ambao kwenye familia zao mtu amewahi kufa kwa ajali au kwa mapanga, hawaziki kienyeji kama umewahi fuatilia. Hata kama wasali, watakachofanya lazima watandike hapo ili mtu anapoenda kuzikwa madhara sio. Kwa nini? Kwa sababu ile damu itaita mwingine tena. Wamemkata na mapanga, jamani, tusizike kwanza, msilie. Utasikia tabia zingine wanasema msilie kabisa, mwekeni chumba chake. Kwa nini? Unajua lile ni lango, ile damu iliyomwagika haiendi hivi hivi. Anaelewa mtu kitu naongea? Anaelewa? Kwa imebeba ujumbe, inalalamika. Damu inaweza kulalamika, damu inaweza kuita mwingine. Kuna ndugu fulani alikuwa amekufa kwenye maji, alidondoka, sio alikuwa na kifafa, akadondokea kwenye maji akafariki. Alikuwa mwanafunzi kwenye shule fulani. Kabla hawajazika walipambana kwenye dhehebu lao, hawaruhusu ruhusu vimila. Walipambana wanafamilia wafanye huko kijanja huko mila yao, ndio nyie kanisa mjage kuzika. Kuna uwezekano kanisa hata halijui, na kunaweza kusema tumemzika Kikristo na nini, lakini kama mjavunja matokeo yatakuwepo kwenye ukoo, kwa sababu kila kitu kina ufunguo wake. Si unanielewa ninachosema? Narudia tena, kila kitu kina ufunguo wake. Maombi yanakupa ufunguo. Hey, sio kama mtu atanielewa. Nasema hivi, maombi yanakupa cha kufanya. Yaani unasema Baba, naomba familia yangu, naomba, alafu kwenye kuomba kule kuna ujumbe unakuja cha kufanya ambacho usipofanya utapata matokeo bado. Sinaelewa kitu, naeleweka kitu. Huyu unakemea, unakemea. Mungu anasema sasa katoe sadaka. Baba anasema nitavunja, na niamini jina lako kuvunja. Nataka nikwambie utavunja, kuna matokeo. Kwa sababu kama kwenye maombi kuna ujumbe umeachiliwa, maana lile ndilo lango la matokeo. Sema tena amen, amen, amen. Kwa hakikisha hiki kitu kinafanyika kwa ufupi. Kwa maana yake hapa mjumbe wa agano jipya. Na anasema na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ile damu, kwa damu Yesu alibeba ujumbe, na ujumbe wenyewe ni huu wa agano jipya ambao uko kwenye damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Lakini pia kwenye Wakorintho wa pili 3:6, Wakorintho wa pili 3:6 tunaongelea kuhusu damu ya Yesu inatumika kufanya agano jipya. Wakorintho wa pili 3:6 anasema naye ndiye aliyetutosheleza. Narudia tena, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Hebu sema aliyetutosheleza. Hujasikia? Sema aliyetutosheleza. Kwa lugha nyingine sema aliyetujaziliza. Unajua kusema haitoshi, maanake inatakiwa iongezwe, si ndivyo? Sasa kama aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, maanake kwa damu yake, kwa damu yake hutumika kutufanya tuwe wahudumu wa agano.
Nasema hivi, ngoja nirudie usikie vizuri. Anasema hivi, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huuisha. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo hebu sema wahudumu wa agano jipya. Aha. Kwa hiyo kila agano linahudumiwa. Tutajuaje maisha yako ni agano lipi? Tutaangalia unahudumia lipi. Yaani tabia zako ndio ni utumishi kwenye agano lililofanya. Sema tena amen. Rudia tena. Yaani vile unavyotukana, vile unavyokuwa ovyo, maana yake ujue unahudumia. Kwa sababu sema tuwe wahudumu wa agano jipya. Katujaziliza vitu, tuwe wahudumu wa agano jipya. Lililopatikaneje? Limepatikana kwa damu. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu Kristo kunaachiliwa kitu cha uhudumu. Kwa agano lote linalazimisha kuhudumiwa. Napenda. Ni kweli mimi nilipokuwa mdogo wakasema nyota yangu imeng'aa, naweza kuwa mganga. Kwa hiyo wakanipeleka kwenye maagano na nini na nini, tukakubaliana. Mwanzo tukawa tunaenda vizuri. Lakini sasa sitaki uchawi, ile najikuta tu niko kwenye ungo. Na mimi sitaki uchawi, unahudumia agano. Si kama kuna mtu anaelewa. Kwa ukifanya agano lolote litalazimika ulihudumie. Agano jipya linahudumiwa. Kwa hiyo tunaangalia maisha yako uko kwenye agano gani? Kwa sababu maisha yako ni utumishi ya agano lililofanya. Ukiwa unaishi maisha nje ya lile agano, maana yake hilo unalosema la Yesu sio lako. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Iite damu ya Yesu Kristo. Mungu, mbona tabia zangu sio naona hazieleweki? Navunja agano lote lililofanyika. Bwana, ile damu ya agano jipya, natangaza utumishi juu ya agano jipya. Utashangaa mabadiliko makubwa kwako. Unajua wanadamu, changamoto yetu sasa, nikianza kusali watu watanionaje? Nataka nikwambie watu ni wazuri sana, watakushangilia ukiwa hai na siku umekufa watakushangilia, na waliaji wote walikufa. Sasa hivi ukifa sasa, kwani wamepika nini? Uji, uji msibani jamani, uji. Mbona unapika kizamani? Mambo ya kale yalipita. Mchele. Bora tuchange mchele. Wewe unasema walinipenda sana, wamepata fursa mchele uliwe siku hiyo. Siwezi kulia. Uone siku hizi miziki inakodishwa sana. Manake vilio vimeisha. Mkakodi friend ana nyimbo nzuri. Tuonane paradiso tuo. Sasa hivi waimbaji basi ili kuwatia moyo mtu wanamtaja na aliyekufa. Naye tutamwona. Hata kama unajua alikuwa anakunywa pombe, hata kama unajua alikuwa mzinzi, kwa unakuta kabisa naye mfiwa anasema kwa kweli tutamuona, alinipa debe la karanga, karanga tu. Kama ndio hivyo ingekuwa mbinguni tunaenda kwa madebe ya karanga, mimi ningetoa hata gunia. Haleluya tena. Haleluya tena. Maisha yako yanahudumia aina ya agano. Tumekuwa wahudumu. Natumikia agano. Natumikia agano. Ndio maana kuna mtu anasema, Mungu, naingia kwenye utumishi wako kwa damu. Damu yako Yesu Kristo, najiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Najiunganisha tabia zangu, naziunganisha kwenye madhabahu. Nahitaji kitu kipya. Nahitaji kulitumikia agano jipya. Wale walioitwa kwenye namna waliounganishwa kwa agano, utakuta akiambia wewe katukane, mbona amekuonea sana? Katukane na wewe utaonekana mjinga. Naye anatoka kwenye utumishi. Akifika pale vya kutukana havipo. Nataka nikwambie wewe ni mhudumu wa agano jipya. Unaanza kukopa vya kutukana upati. Ulitengenezwa kulihudumia hilo agano. Sema tena amen. Na kuna mwingine kabisa uko na kundi la watu waovu waovu hivi. Mkikaa wanaongea ujinga, wewe mwenzangu upate vya kusema, lakini umekomaa tu kama mdoli, unafuata tu nyuma. Nataka nikwambie haukuitwa kwenye agano lao. Nikikaa kimya nitaonekana waovu. Mwisho unaongea watu wanasema, hey, kumbe ndio unaongeaga pumba hivi. Wewe sasa unajua hiyo sio kampuni yako, unajaziliza. Unajua uzuri wa wale wa mtaani wanaelewaga hata kwa kukuangalia hivi. Na wapenda wale wa stendi kule, unakuta amepiga debe. Akikuona tu mtumishi, Paulo sema wewe mtumishi wapi? Mimi huku Kilimanjaro, mimi ni wa huku kijijini huko Sumbawanga. Ah, mtumishi.
Kuna gari inaondoka saa ngapi? Hata bei ya wagombania. Maisha ni utumishi. Mimi sasa siibi tena, siibi. Utatema mate yote na utaiba tena, kwa sababu kuiba nako ni kutumikia agano. Iite damu ya Yesu ikutoe hapo. Haleluya. Usijikaze kwa sababu wenzio wanatukana wokovu. Sasa wenzangu wote wanaosema vibaya wokovu, na mimi sasa nitapoteza marafiki. Nataka nikwambie utapotea wewe ukawacha. Sema tena ameni. Unaingia kwenye maombi sema Mungu, nataka nikwambie kuna watu wanasema mimi sijui vizuri kuomba. Nataka nikwambie kuomba ni maneno ya kawaida yanayoeleza haja ya moyo wako. Kwani kuomba chumvi nani alikufundisha wewe? Si unasema tu Mungu, kwa kweli nakuhitaji, naomba msaada wako, tabia hii siitaki, natumikia agano fulani. Natumikia sasa Mungu, naleta agano jipya na nafanyika kwa mhudumu wa hilo agano. Sema tena amen. Ndio maana mtu anasema hivi, wewe mwenzetu, mbona wewe mwenzetu kama ufanye yale tunayofanya, mimi niweje? Hivi nifanyeje ili niwe kama wewe? Kwa sababu unajua siku hizi watu hawasikilizaji vile unavyosemaga, oh, mara mimi sijui ni mpendwa, mara nini na nini na nini, hawaelewi. Hata kwenye mahubiri sasa hivi kuna mtu utamtishia jehanamu aogope sasa hivi. Wewe unaona wahubiri wanatoka, utakwenda jehanamu, mara watu washakuwa sugu sasa hivi ya jehanamu, washakuwa sugu, hawaogopi tena. Utakwenda mtu anasema basi. Basi, kwa sababu kuna agano limemkaba na hawezi kutoka kwa hiari. Mimi niliokoka mwaka fulani nikaanguka tena, niliokoka tena nikaanguka. Nataka nikwambie dawa ya pekee, badili agano. Na ukishabadilisha tu agano linakugeuza kuwa mtumishi wa hilo agano. Watu hawalali kwenye biashara, amefanya agano fulani, unaambia saa 7 lazima uwe macho. Yaani mtu analala utafikiri uko kwenye mti. Si unajua ukiwa kwenye mti ulali usingizi wa kutosha, maana utadondoka muda wote. Yeye analala, yaani dakika moja tufikie kama saa mengi. Saa 7 yuko macho. Anasikiliza, analihudumia lile agano. Mvua isikunyeshe, akiona wingu asafiri. Anatumikia agano. Tumikia agano jipya kwa damu ya mwana kondoo. Na ukilitumikia, nataka nikwambie linalipa. Vita si vyetu, ni vya Bwana. Ni vya Bwana. Wewe huwezi vita. Haleluya. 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 Umekuwa mhudumu wa agano jipya kwa kupitia ile damu ambayo ndio iliyolifanya hilo agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nimebadilisha dhehebu, nimebadilisha dhehebu. Haya. Ukibadili dhehebu, usipobadili agano, utakuwa vile vile kwenye dhehebu jipya, ila agano lile lile la zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Haleluya tena. Nataka tuingie pointi nyingine. Hiyo hiyo nimesema ni pointi ambayo inasema damu ya Yesu inafanyeje? Ni damu ya agano jipya. Kwa hiyo lazima uweke neno jipya, kwa sababu maagano yako mengi. Hata mwenyewe unaweza kufanya agano kwa damu utakayoichagua. Kuna mwaka fulani nilienda shule fulani nikaona nilikuwa nafundisha habari za maagano haya. Binti mmoja alisema, mtumishi nisaidie, mimi nilifanya nikiwa ile shule, si nafikiri ni form 5 na form 6 pale ile shule. Akaja sasa, mimi nilifanya agano la damu na mkaka. Sema agano la damu, ila uonyeshi hujui, ila tuna agano la damu na mkaka, unaanza au alikunywa damu. Akasema tukasema hivi, nikasema mimi nitaolewa na wewe tu, siji kuolewa na mwingine. Mkafanyaje agano la damu? Nikajichanja hapa na yule mkaka akajichanja, tukakutanisha damu. Tukasema yeye haoi mwingine na mimi siji kuolewa na mwingine. Watoto unaona wadogo wana vitu vingi sana. Fikiria huyu kaka amekufa, nini maana yake? Haji kuolewa huyo dada asipokumbuka mliyemwaga damu kwa ajili ya hilo jambo. Pale unajua ushangae ili kumkatisha tamaa, hiki kitu ni kibaya, lakini unasema si huyu ndugu amekuwa watoto mpaka amejifunzia wapi hivi vitu? Hey, kuna vitu vingi. Sasa hapo naongea vingine kwa upana. Hata mtu, hata kama ni mdada amelala na mtu, amelala na mtu na damu zikatoka, zile damu ni za kiagano, kwa sababu tendo la ndoa ni tendo la kiagano. Ndio unapaka wanja, watu wanakupitiliza.
Unapaka angel face wanakupitiliza. Kwa sababu ulimwengu unasema huyu ashakuwa ameolewa. Damu ya Yesu inaweza kuvunja hata hilo agano. Sema amen. Ina uwezo wa kuvunja, usijihukumu tena. Unapoachilia damu ya Yesu, achilia kwenye kila agano lilofanyika kwa ajili yako, na kama ni wazazi wako walifanya kwa ajili yako, ni kama ni mwenyewe ulifanya, au ni agano la eneo. Unajua tu mitaa fulani tuna tabia za watu wanaofanana. Wewe ni shahidi. Huku bondeni, kama kule kwenu ulikuwa, kama umetoka mkoa mwingine ulikuwa unaamshwa kwenda kanisani, huku ndo unakufa hoi nyanga nyanga. Yaani kama kule ulikuwa unaendaga Jumapili, ujue huku mpaka umeendelea kusali, ujue wewe mbabe. Watu wanakuja wanakuta kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi natoka pale Mbeya mjini, kwa kweli pale nilikuwa mzee wa kanisa, mzee kiongozi. Anatambulisha na cheo chake, sio tu mzee wa kanisa wa kawaida, mzee kiongozi, si na nini, tutashirikiana sana kumtumikia Bwana. Siku mbili mnamkuta tu mtaani huko anakatisha, anakatisha hadi Jumapili anakatisha. Eneo linaweza kutengeneza agano, wageni wasisali wakija, au mtu atakayesali dhehebu nje ya dhehebu la hapa. Ni maagano, ni maagano. Wachungaji wanaelewana. Akiwa anatumwa kwenye kanisa fulani, lazima apeleleze tabia za lile kanisa. Kama watumishi wanaoendaga pale wanaanguka kwa uzinzi, asipoomba hivi anaenda kuanguka naye kwa uzinzi, kwa sababu eneo linaweza likatengeneza agano linalosababisha maanguko ya maeneo huwa yanafanana. Kuna eneo wanaanguka kwa uwizi, kuna eneo wanaanguka kwa ulevi, kuna eneo wanaanguka kwa uasherati, kuna yani kila eneo lina roho yake. Maana yake liko agano linaloendesha. Kwa kila linataka lile agano, kila mtu alitumikie. Tumia damu ya Yesu kulivunja, sema amen. Tumia damu ya Yesu kulivunja, kutenganisha familia yako, maisha yako, sijui na nini. Wote wanaojifanya wanasali tunakamata uchumi wao. Wote wanaosali kwenye mji huu wamefanya agano na umetoa damu, tunakamata. Unajua kuna miji ukienda, sijui hapa Maji Moto, labda maduka makubwa yapo ya wageni. Sisemi wanaoenda kanisani, unaweza kuenda kanisani na usiwe na Yesu ndani. Mimi naongelea wale wenye Yesu fire kweli. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu ni damu ya agano jipya. Nani ameelewa nilichosema? Kwa hiyo unaweza ukaanzisha agano jipya kwenye familia. Unaweza ukaanzisha agano jipya kwenye mtaa. Unaweza ukaanzisha agano jipya kwenye madhabahu husika. Unaweza ukaanzisha agano jipya kwenye uchumi,